We mtoto, Baba Karobo yuko wapi? Maana nimezoea siku zote ndo huwa anakaa kwenye hicho kiti, na sasa leo hayupo, umekaa wewe. Haya, niambie mtoto mzuri, amepona miguu yake au kuna watu wamemchukua? Niambie mtoto mzuri, nitakupa zawadi nzuri sana.
Dada Kizibo, mbona sikuelewi? Unaniita mtoto?
Ukweli ni kwamba baada ya mke wa Baba Karobo kuona mbinu ya serikali ya kumkamata Baba Karobo imeshindikana, sasa ameamua kujibadilisha ili kuungana na mganga ili kuipata ile pete. Lakini cha ajabu anachokutana nacho haelewi kabisa. Mbinu yake kubwa ni kwamba aweze kumpa mkate Baba Karobo ili akila huo mkate amshawishi Karobo avue ile pete. Je, itawezekana kwa jinsi unavyoona? Maana mauzauza aliyokutana nayo ni hatari. Najua unaifurahia tamthilia hii ya Binti Yangu, na siku ya leo timu nzima ya Baba Joani tunahitaji maoni yenu, mashabiki zetu popote pale mlipo, hasa support yenu kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama unahitaji tuongeze muda, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini kabla hujatoa maoni, zingatia wewe umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Sambamba na hilo, kama unapendekeza pia tuwe tunaposti kila siku episode mpya, basi tujuza kwenye maoni. Kabla hujatoa maoni, hakikisha pia unabonyeza neno subscribe ili tuweze kupata ujumbe wako kwa wakati. Lakini wakati huo upande mwingine, kabla hatujaja kwa Baba Karobo, Nasra anashangaa kwa sasa kuona Fasheni pia anapitia kipindi kigumu, lakini Nasra hajaambiwa ni kipindi gani hicho ambacho anapitia. Hapo nadhani utaelewa Fasheni anachokitaka, na ndio maana kwa sasa Fasheni hataki kabisa kuweza kusikia kuhusu mke wake. Lakini mke wake ndio hivyo, tumeweza kuona kwamba anatumika kuliko Baba Karobo. Wakati huo Baba Karobo yeye haelewi kabisa kile kinachoendelea. Nikumbushe tu kwamba Baba Karobo yeye hana shida kabisa na hao maadui zake, na hao maadui sio maadui kwa sababu hao maadui wao Baba Karobo ndio adui yao, lakini Baba Karobo yeye haelewi kabisa na hajui chochote na hana mpango wowote ule. Lakini tunajua kwamba haya yote yanayotokea anasaidiwa na Kisoda ambaye ni rafiki yake na mtoto wa Baba Karobo ambaye ni Karobo. Lakini haya yote na imani kwamba yatakwenda kuisha kwa sababu tayari kila kitu kimeshaanza kuonekana wazi kabisa, na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha na kusema kwamba kwa sasa maji na mafuta yatajichuja kwa upande wake. Tunajua kwamba mke wake ndio mtu ambaye ana roho mbaya, na roho mbaya anayoifanya ni kwa sababu kuna kitu anakihitaji kwa sasa. Lakini ukizingatia ni kwamba vitu anavyomfanyia kiuhalisia kujaribu kuvifikiria ni vitu vya ajabu, na ndio maana Baba Karobo hakuwa mnafiki, akamwambia kwamba aache unafiki. Anamwambia huku akiwa anamwambia tena eti anampenda. Yeye anamwambia kwamba yeye ni mtu mwenye roho mbaya, akawafunga akawateka wale watu, alafu baadaye anakuja kumwambia kwamba anampenda, kitu ambacho kilimuuzi sana Baba Karobo. Na imani hata wewe mwenyewe unachukia sana kuhusiana na huyu mke wake wa Baba Karobo, na unatamani aweze kupata hata fundisho. Kama unatamani aweze kupata fundisho, walau hata Kisoda aweze kumnyoosha. Kama unatamani Kisoda aweze kumnyoosha, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata episode mpya kila siku. Lakini wakati huo tuna mambo mengi sana ya kuweza kuyafahamu hasa katika tamthilia hii ya Binti Yangu, na imani kubwa unafurahi na unafurahia hiki. Lakini nikujuze tu kwamba wewe ndio shabiki yetu na sisi huwa tunakusikiliza wewe. Kama unahitaji tuweze kuposti sasa hivi episode mpya, basi pia unaweza kutuambia kwenye maoni kama unahitaji sasa hivi tuweze kuposti episode mpya. Lakini hakikisha kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe, huku mambo yakiwa mengi kweli kweli. Bila kusahau ni kwamba Kisoda ameelekea kule kijijini ili kusudi kuweza kupata maelekezo kuhusiana na yeye kuweza kuelekea katika ule msitu. Lakini ikumbuke kuwa mganga ambaye anahakikisha kwamba ile pete iweze kupatikana, yeye pia ameweza kuwatafuta majini yake, anamwambia hayawezi kumsaidia. Lakini mganga anaona kwamba mbinu atakayokwenda kuitumia ni ya kwenda kule msituni, lakini atakapokwenda kule msituni atamkuta tayari Kisoda ameshakwisha kufika, na nahisi kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Na kulingana na jinsi ambavyo tunaitengeneza hii movie, Tunatengeneza kupitia maoni ya watu, hasa watu ambao wanatamani burudani hii. Basi na wewe pia unayo nafasi ya kuweza kutuambia kwamba je, unatamani vipi hii episode ya 15 ambao nakwenda kuipost sasa hivi, au unahisi itakavyokuwa, kwa sababu kila kitu kimeshakamilika, kilichobakia ni kuweza kuposti. Lakini pia unaweza kutupa maoni wewe ni jinsi gani ambavyo unatamani iweze kuwa. Wakati tukiwa tunashuti, tuweze kupitia maoni yako na kujua jinsi gani tufanye, hapa tuweke hivi, hapa tuweke hivi, ili kusudi kuweza kuleta kilicho bora zaidi, huku lengo letu ikiwa ni kutengeneza moja kati ya episode ambayo itakuwa ni nzuri na pendwa zaidi kuliko zote kabisa. Na naimani kuwa unafurahia na unatamani kabisa tuwe wala hata tunaposti episode mpya kila siku. Kikubwa ni kitu kimoja tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, huku mambo yakiwa mengi zaidi tazidi kuletea updates na vitu vingi zaidi, hasa katika upande wa kule kina Kisoda. Lakini pia ukijaribu kutazama kwa sasa, tamthilia hii imeonekana kuwa ni nzuri sana kupendwa na watu wengi, hasa katika upande wa maoni. Usisite kutujuza kama unaifurahia na kuipenda tamthilia hii, usiache kudondosha maoni yako, tuambie ukweli na uhalisia. Lakini wakati huo tukijiandaa kuweza kupata episode mpya, naomba tuweze kusikiliza kidogo mlio wa biti. Wakati huo nikisikiliza maoni yenu muweze kunijuza, hasa tuweze kupost episode mpya. Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, au kitu gani ambacho wewe unafurahia au unatamani kiweze kuwa katika hii movie ambayo ni nzuri na inapendwa na watu wote. Ama hakika ni moja kati ya movie ambayo utaifurahia zaidi. Hakikisha unadondosha maoni yako hapo, lakini bila kusahau bonyeza neno subscribe.